Wa an Hafsata ummi almu'minin radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mpokelewa hadithi kutoka kwa Hafsa mama wa waumini, Hafsatu bintu Umar radhiyallahu anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema. Na Hafsa ni binti wa Mtume alayhi salatu wasalam, na aliolewa na nani? Na ni binti wa Umar, na aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baba yake ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye Umar alijulikana kwa kunia ya Umar, kunia yake ni nani? Abu Hafs. Umar ibn al-Khattab kunia yake ni Abu Hafs. Pamesemwa ya kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimzaa mtoto, kwa sababu Hafs ni jina na hana mtoto katika watoto wake aliyemzaa anaitwa Hafs. Inasemwa kwamba Umar alimzaa mtoto mdogo akamwita Hafs, kisha yule mtoto alikufa. Qila, panasemwa hivyo. Wa hadha lam yathbut, hajathibiti moja kwa moja. Kwa aliitwa Abu Hafsi kwa kauli ya kwanza kwamba kuna mtoto alimzaa akamwita nani? Hafs, yule mtoto akafa. Inasemwa hivyo, lakini kauli ambayo sio thabit. Kauli ya pili wanasema Hafsun min ishtiqaqi Hafsa, imetoka kwa huyu Hafsa binti yake, kwa wamemtoa Hafsa wakamwita Hafs. Maana Abu Hafsi maana yake ni baba yake na Hafsa ambaye ni Hafsa huyu. Hii ni kauli pia ipo, lakini haina nguvu. Kaulu thalith insha Allah huwa al-arjah. Kauli ya tatu wanasema Hafsu ni kalimatul arabiyya tadullu ala maana al-asadi wash-shajaa. Neno hili lina maana ya simba, na maana ya simba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alimuita Umar Hafs, ya Aba Hafs, kwa maana ni baba wa mashujaa, ni mtu shujaa. Kwa likawa kuni yake, lakini hana mtoto wala sio linatokamana Hafsa, lakini neno Hafsun linatokamana maana yake nini? Simba, shujaa. Katika majina ya simba ni Hafsun, ni Hafsun. Kwa hiyo Hafsa Ummul Mu'minin anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man lam yubayyit siyama, yule ambaye hatolala usiku na nia ya saum. Man lam yubayyiti asiyam, yule ambaye hatolala usiku akiwa ameweka nia ya saumu, kabla alfajiri, kabla ya kuingia swala ya alfajiri, fala siyama lahu, haitokuwa kwake yeye saumu, haitosihi kwake yeye saumu. Yani maana yake akalala bila ya kuweka nia kabla ya kuingia alfajiri, hajaweka nia ya saumu, basi huyu Mtume anasema fala siyama lahu, hatakuwa kwake yeye nafunga muda atakapokuwa ameamua kufunga. Rawahu al-khamsatu, wamepokea maimamu watano. Wa mala Tirmidhi wa An-Nasa'i la tarjihin waqfihi, na Imamu Tirmidhi na Imamu An-Nasa'i mala wameegemea kwenye hii hadithi ila tarjihin, kuipa nguvu hadithi hii kwamba ni waqfihi, ni hadithi au ni athar mawqufatun an Hafsata, ni hadithi ambayo ni mawqufu kwa Hafsa, maana sio maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam moja kwa moja. Wasahahahu marfu'an Ibn Khuzaima, na imesahihisha hadithi hii moja kwa moja kama ni marfu'u kwa Mtume al-Imam Ibn Khuzaima wal Imam Ibn Hibban. Wa Daraqutni, na Imam Daraqutni yamezidisha anasema la siyama, hakuna funga, liman lam yafridhu min al-layl, kwa yule ambaye hajaiwekea faradhi saumu hiyo wakati wa usiku. Bimaana yule ambaye hajaiwekea nia wakati wa usiku hatakuwa na saumu mtu huyo. Alimamu Daraqutni amzidisha hivyo. Almaana alijmali, maana ya ujumla ya hadithi hii, asiyamu amalun min a'mali albir, saumu ni tendo katika matendo mema. Sahihi kabisa, asiyamu amalun min a'mali albir, katika matendo mema kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotajia kwenye Qur'ani, was-saimina was-saimati, Na wale ambao wamefunga wanaume na waliofunga wanawake, walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Katika kundi la matendo mema la watu mbalimbali wa kheri wametamka pia wenye kufunga na wale ambao wanaume na wanawake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati baban yuqalu lahu ish Ar-Rayyan, peponi kuna mlango unaoitwa nini? Ar-Rayyan, la yadkhuluha illa saimun, hawatoingia isipokuwa wale ambao waliofunga. Fa idha dakhalu ughliqa, wakiingia mlango ule unafungwa na hakuna mtu mwingine yeyote atakayeingia kwenye ule mlango. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, nijulishe mimi amali ambayo itakayoniingiza peponi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alayka bisawmi fa innahu alayka bisawmi la mithla lah, lazimiana na funga kwa sababu yenyewe haina mfano katika wema. Wa innamal a'malu binniyat, na kwa hakika si vinginevyo matendo yote yamedhibitiwa kwa nia. Matendo yote ya mtu yamedhibitiwa kwa nia, na amali ya saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye ambaye anayelipa hiyo saumu, kwa sababu yeye ndo anayejua na anamjua aliyefunga na yule ambaye hajafunga. Wa ajza'u nahari muttasilatun bil-layl, na sehemu na nyakati na vipindi vya mchana muttasilatun bil-layli, vinaungana moja kwa moja na usiku. Vipindi vile na zama zile na vile vigawanyo vya mchana vile vya nyakati zake vinaungana moja kwa moja na usiku. Walaysat mafsulatun, na havijatengana, bifasilin, kwa kitenganishi, muhaqqaqun, kilichohakikiwa. Ajza'u nahari muttasilatun bi ajza'i layl, nyakati za mchana zinaungana moja kwa moja na nyakati za nini? Za usiku. Hakuna kitenganishi chochote ambacho ni muhaqqaqun, kilichohakikiwa. Fala yatahaqqaqu sawmu nahari kulluhu, haitohakikika saumu ya mchana yote, illa idha kanat niyatu, isipokuwa pindi itakapokuwa nia waqi'atan, imewekwa fi juz'in min al-layli, katika sehemu katika usiku. Saumu ya mchana haiwezi kuhakikika muda wa kuwa sehemu ya nia haikuwekwa wakati wa usiku, basi saumu ya mchana haiwezi kuhakikika, kwa sababu nyakati na vipengele vyote vya mchana na usiku vinaungana. Kwa hiyo nia yako wewe lazima iwe kwa usiku ili saumu yako mchana isihi na ikubalike. Sasa wewe ikiwa usiku haukuweka nia, maana yake saumu yako mchana haitokuwa ni sahihi. Idh ma la yatimu alwajibu, kwani haiutotimia wajibu illa bihi, isipokuwa kwa hicho kitu fulani, kwani wajibu hauwezi kutimia mpaka pawepo na kitu kingine. Basi hicho kitu kingine fahuwa wajibu, nacho pia ni wajibu. Kwa maana saumu haiwezi kuhakikika wala haiwezi kukubaliwa mpaka uweke nia wakati wa usiku. Kwa hiyo bimaana kuweka nia ni wajibu, kwa sababu haiwezekani saumu ya wajibu ikatimia bila ya kuweka nia. Wayadullu lahu hadha alhadith, na chenye kujulisha ni hii hadithi ambayo tumeisoma hapa, man lam yubayyit siyama qabla alfajri fala siyama lahu, asiyeweka nia wakati wa usiku kabla ya alfajiri, huyo hatakuwa na saumu. Na nia asili yake huwa haitamkwi. Asili ya nia huwa haitamkwi, ni yale makusudio ulionayo tu katika nafsi yako, yale makusudio ulionayo katika nafsi yako kwamba kesho inshallah nitaamka nitafunga, au Ramadhani hii nitajitahidi nifunge mwezi wote. Ndio nia ya somo, ndio nia ya somo. Lakini nia ya somo haitamkwi kwa matamshi yote. Hakuna sigha maalumu iliyowekwa kwa maana tamshi hili kisheria Mtume kafundisha na masahaba ndilo litumie kwenye kuweka nia. Hilo tamshi halipo. Anasema wal aslu fi nafi nafi alhaqiqa, na asili ya kukanusha ni kulikanusha lile jambo la hakika lenyewe. Na asili na msingi na dalili ya kukanusha ni kulikanusha lile jambo la hakika lenyewe, ambayo ndio nia sasa, ambayo ndio inawekwa wakati wa usiku. Wa hadha amun fil fardhi wan nafl, na hadithi hii inaenea kwenye vitu matendo yote ya faradhi, saumu zote za faradhi, wan nafli na za sunna. Yani katazo hili linaenea indana, linaenea kwenye saumu za faradhi na saumu za sunna, kwamba huruhusiwi Au haitokuwa sahihi saumu ambayo haikuwekwa nia wakati wa usiku, sababu Mtume akasema fala siyama lahu, na saumu hapa imekuja nakira, kwa hiyo maana yake ni faradhi na sunna. Wa fi Ramadhana wa ghairihi, na katika mwezi wa Ramadhani na kwingineko pia, iwe Ramadhani, iwe ni Shaabani, iwe ni Rajabu, iwe ni siku Jumatatu na Alhamisi, muda wa kuwa haukuweka nia wakati wa usiku, fala siyama lahu. Wa fi tatawwu'i wan nadhiri, na katika saumu za tatawwu' wan nadhiri tulizungumza hapa juzi au kipindi kilichopita, saumu ya tatawwu' au at-tatawwu' indana, kama vile ilivyokuja katika Maraqi Suudi, nadhmu ya usulu al-fiqh inda Malikia, Maraqi Suudi imetamkwa kwamba neno at-tatawwu' ni ibada anayojianzishia mtu mwenyewe isiyokuwa na dalili yoyote, akalazimiana nayo, lakini hakuwaamrisha watu wengine wala hakusema kwamba mtume kafundisha. Kajiwekea tu utaratibu wake yeye mwenyewe, akajitungia tu utaratibu wake yeye kama yeye. Huo utaratibu unaitwa at-tatawwu, unaitwa at-tatawwu. Kwa hiyo mtu akajiwekea utaratibu, wala mimi kwa jinsi nilivyo nafunga zangu miaka yote, siku zote ninafunga, na wala simwekei sharti mtu mwingine yote afunge, wala simwambii kwamba wewe bwana hii ndio dini imekuja kutoka kwa mtume. Kajiwekea tu mwenyewe, kaona kwenye kujikinga na matamanio yake na kujikinga na shahawati al-batni wal farji, wanifunge mimi tatawwu. Nikatoa mifano gani? Nikatoa mfano wa kwanza ni wewe kujiwekea utaratibu wa kusoma Qur'ani. Mfano sisi tumejiwekea utaratibu wa kusoma Ramadhani juzuu 30, kila siku juzuu moja moja. Tuna dalili? Tuna dalili kwamba Mtume kafundisha kila Ramadhani msome juzuu moja, kila siku juzuu moja. Hamna nasi ya Mtume. Je, atakayesoma kul wallahu tu tarawih yake imesihi? Jawabu, imesihi, iko sawa sawa. Na wewe uliosoma sura ndefu una sehemu yako. Kwa hiyo kaleka utaratibu ambayo mtu kajianzishia kajiwekea yeye mwenyewe na hakuamrisha watu wengine, basi inaitwa at-tatawwu. Basi hata kama ni tatawwu lazima uweke nia kama ni ya somo, wanadhiri na nadhiri. Wa ala hadha, na kwa msimamo huu, min ahli al-ilm, taifatun min ahli al-ilmi, ni msimamo wa kikundi cha wanawachuoni kimekwenda na msimamo huu. Somo ya sunna ya faradhi lazima uiwekee nia usiku. Waqala akharun, na wakasema wengine katika wanawachuoni, biadami wujubi tabyiti niyati fi nafs, kutokusihi, kutokuwajibika, si lazima tabyiti niyati, kuweka nia wakati wa usiku, fi nafli, sio jambo la wajibu kwenye sunna, swala za sunna sio wajibu. Wastadallu bihadithi Aisha al-ati, na wakatolea ushahidi hadithi ya Aisha itakayokuja baada ya hii. Kwa hiyo makundi mawili, kundi la kwanza linasema nia lazima iwekwe usiku kwenye faradhi na kwenye sunna. Kundi la pili wanawachuoni linasema hapana, sio wajibu, sio lazima kuweka nia usiku kwenye saumu ya sunna, kwa hadithi ya nani? Aisha. Kwa hiyo makundi ni mawili. At-tahlilu lafdhi, man lam yubayit siyama qabla al-fajr fala siyama lah. Hadithi hiyo, man lam yanwi siyama, yeyote ambaye hajaweka nia ya saumu qabla al-fajri, fala yasihu siyamuhu, haitokuwa sahihi funga yake, haitokuwa sahihi funga yake. La siyama liman lam yufridhu min al-layl, hakuna funga kwa yule ambaye hajaiweka hajaifaradhishia nia yake usiku. Annafyu, katazo lililotamkwa kwenye hadithi hii ya ummu linaenea alfardhu au alfardha wanafla, linaenea kwenye somo za faradhi na somo za sunna. Ni lazima uweke nia wakati wa usiku kwenye somo ya sunna, somo ya faradhi. Ndo haya mimi napenda kuyazungumza haya ya kwamba usiweke mawqif na ukaona ndiyo jumhurul ulama wamekubaliana hivyo. Usiweke msimamo ukasema wanawachuoni wote duniani wanasema kwamba saumu ya sunna unaweza kuweka nia hata mchana. Sio hivyo, jambo haliko hivyo, haliko hivyo. Inatakikana uwe mwadilifu katika mazungumzo. Kuna kauli hii na kuna kauli hii. Kwa mimi, kwa maukifu yangu, kauli hii imenishibisha kinye kuuelewa.
Imenishibisha kwa hoja zake alizonazo hivyo, na siipingi kauli hii ya pili, muda wa kuwa ina wanawazuoni wakubwa. Huu ndio uadilifu wa ikhtilafu ulama katika masaili jitihadia, na uadilifu wa wanawachuoni, na uadilifu wa ikhtilafu za wanawachuoni kwenye mambo ambayo yana jitihada ndani yake. Kwa ukinilazimisha ukaniforce bwana, saumu ni Jumatatu, Jumatano, hata kama umeamka hujala chochote, ukisema bwana mimi sili nimefunga, imethibiti hiyo, hakuna msomo zaidi ya huo. Hapana, unakuwa unakosea. Usifanye, yani usiifunge hivyo ijtihadi ya upande mmoja na jitihada ya pili ukaitia giza kwamba haipo. Fiqhu alhadith, wujubu tabiti niyati saum, ni wajibu kuweka nia ya usiku ya saumu, biiqa'iha, kwa kuiweka hiyo nia laili katika sehemu miongoni mwa usiku. Biiqa'iha, kwa kuiweka hiyo nia. Hiyo nia inawekwa sehemu gani? Fi juz'in min al-layl, katika sehemu ya usiku tu, sehemu ndogo. Weka nia ya saumu, iweke nia ya saumu, ni wajibu. Qala Shafi'i wa Ahmadu, amesema Imamu Shafi'i wa Ahmad. Ukiangalia madhehebu ya Malikia, unajua kila madhehebu yana mgomvi wake, yani kila madhehebu yana khasimu wake, yani kila madhehebu yana khasimu wake. Madhehebu ya Malikia na ukhasimu sana na Hanafia, na ukhasimu sana nani? Na Uhanafia. Yani utaona mara kwa mara kana kwamba Hanafia na Malikia wanachuana kwenye hoja. Halafu vile vile Shafi'i na Ahmadi na Imam Ahmadi Hanbalia wao pia wachuana. Yani wagomvi hao wawili. Sio wagomvi kwa maana ya ugomvi, hapana. Yani hoja zao zimekuwa zikikinzana mara kwa mara. Huyu Mshafi, huyu Muhambali, huyu Mshafi, Muhambali. Yani unakuta wamegawana katika sehemu hizo mbili. Kwa hiyo hapa Lima Sheikh yeye anaonesha pande zote nne. Imam Shafi na Imam Ahmad anasema la yajibu tabitu nia, sio wajibu kuweka nia wakati wa usiku, fi tatawwu'i, katika saumu za tatawwu, sio wajibu. Wayajibu fil fardhi, na ni wajibu kuweka nia kwenye saumu ya faradhi, fi qasri alhadithi ala alfardhi, kwa kuifunga ile hadithi kwenye faradhi fakat tu peke yake, duna nafli, kinyume na sunna. Yani hadithi hii itakayokuja Aisha au hadithi hii iliyotamkwa hapa sasa hivi ya Umma ya Hafsa, inaelekezwa uelewa wake, inatakiwa katika ufahamu wake izungumzie saumu ya faradhi tu, saumu ya sunna isiingizwe humu ndani. Kwa hiyo nia uiweke kwenye saumu ya faradhi na unaweza usiiweke kwenye saumu ya sunna. Tumalizie hapa, nasema waqala Abu Hanifa, na amesema Imam Abu Hanifa wa ashabu, na jamaa zake, yasihu siyamu bi niyatin fi al-layli wan-nahar, inafaa kufunga saumu kwa nia ya kuwekwa usiku na kwa nia ya kuwekwa mchana, kabla zawali, kabla ya kupinduka jua la mchana la saa 7. Na Imam Abu Hanifa wewe sasa tofauti, inafaa kufunga saumu kwa kuweka nia usiku, inafaa, na kwa kuweka nia pia mchana, kwa sharti tu kabla zawali, kabla jua halijapinduka. Idha taallaqa bizamanin muayyanin, pindi saumu hiyo itakapokuwa taallaqa, imefungamana bizamanin muayyani, na kipindi maalum, ka Ramadhana, kama vile saumu ya Ramadhani inafaa hivyo, wa nadhirin, na vile vile saumu ya nadhiri inafaa hivyo, muayyan, wa naflu mutlaqa, na sunna moja kwa moja, sunna yoyote moja kwa moja, iwe ni masiku matatu katika kila mwezi, iwe si ni saumu ya nini, itafaa inda alhanafiyati kuweka nia wakati wa mchana na kuweka nia wakati wa usiku, na wakati wa mchana kabla zawali. Wastadallu biqaulihi ta'ala, dalili yao kauli ya Allah, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadi min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl, na kuleni na mnywe mpaka mtakapobainikiwa nyinyi na uzi mweupe unaotokamana na uzi mweusi wa alfajiri, kisha kamilisheni saumu mpaka wakati usiku. Qalu, wakasema faqad yabaha Allahu ta'ala al-akla wash-shurba, kwa hakika Allah amehalalisha kula na kunywa ila tulu'i alfajiri, Mpaka alfajiri inapoingia. Allah amehalalisha kula kunywa, kula kunywa, kula mpaka alfajiri itakapoingia. Thumma amara bisiyami, kisha Allah akaamrisha kufunga. Baada kalimati thumma, baada ya neno thumma akaamrisha watu wafunge. Lati thumma ambayo litarahi inamaanisha kupewa muda. Litarahi ni kwa ajili ya kupewa muda. Haya sasa, fatasiru niyatu azimatan ba'da alfajri la mahala. Hapa sasa itakuwa nia ni azimatan, ni kifungo, ni maamrisho, ni maazimio baada alfajiri la mahala, kwamba baada alfajiri ndio nia inaweza ikafungwa, hakuna kukwepa hilo, la mahala, kwa sababu kasema thumma atimu siyama, kisha mpaka usiku. Na anasema ya kwamba kwa kuhalalishwa huku alipoweka thumma, maana yake kakupeni muda, thumma atim, kisha kamilisheni saumu. Kwa hiyo nia inakuwa ni kifungo ambacho kinaweza kikafungwa baada ya alfajiri, la mahalata, hakuna namna na kukwepa hilo. Wahamalu hadha alhaditha wa nahwahu, wakaitafsiri hadithi hii na mfano wake ala nafyi alfadila, kukanusha saumu ya fadila au kukanusha alfadila. Fadila ni saumu za mustahabbat. Au huwa nahyun an taqdimi niyati ala al-layli, au ni katazo ya kutanguliza nia wakati wa usiku. Hadithi hiyo imetafsiri hivyo kwamba ni katazo la kuitanguliza kuweka nia kwenye wakati wa usiku. Falau nawa qabla ghurubi shamsi, lau mtu atatia nia kabla ya kuzama jua, an yasuma ghadan, kwamba kesho atafunga, la yasihu, kwa wao haitakuwa ni sahihi. Au annahu mahmulun ala ghairi almutaayani, au hadithi hii itatafsiriwa ala ghairi almutaayani, kwenye somo ambayo haijalazimishwa, min asiyami, kama vile katika somo kalqadai walkafarati wanadhri almutlaqa, inaweza ikabeba tafsiri hadithi hii ala ghairi almutaayan, kwenye somo ambayo haijaainishwa, somo ambayo haijaainishwa, min asiyami, kama vile alqada walkafara wanadhiri almutlaqa, kwa sababu hizi ni somo ambazo ni za wajibu kwa mtu ambaye amepitwa au amejiwekea au mwenye kutaka kufutiwa makosa yake. Insha Allah tushikana hapa. Wallahu tabaraka wa taala alam.